Kwanza inakuwaje wanangu?
Hamna mwanao hapa, wewe endelea.
Mambo vipi? Bwana Ali ameongea maneno mengi sana. Na ukiacha hayo maneno nimeona kuna kibango kinatumwa kwenye magrupu ya WhatsApp cha kusema Jumapili ya kuforce. Na mimi niko nawahakikishia wana Kinondoni na wadau wa mpira wa Tanzania, hii Jumapili tunakwenda kuforce wote. Tunakwenda kuforce wote. Hizo pointi tatu tunazitaka. Kwa nini tunazitaka? Ngoja niwaambieni kitu ambacho ni cha msingi sana. Tangia huu mpira wa miguu umeanza kuchezwa, hakuna timu ambayo ni perfect 100%, yani timu ambayo haifanyi makosa hata kidogo, haijawahi kutokea hiyo timu. Na hakuna timu ambayo imewahi kucheza mpira labda kwa misimu mitano, sita, saba haijawahi kupoteza, hiyo timu bado haijawahi kuexist. Kupitia hiyo factor tunakwenda kuishangaza Tanzania siku ya Jumapili pale saa 3 usiku. Tunakwenda kuishangaza Tanzania, tunakwenda kuishangaza dunia kwa namna ambavyo tunakwenda kucheza. Ali amesema hapa kwamba KMC tuna timu nzuri.
Wanakuongezea karisiti hizi.
KMC tuna timu nzuri, hilo halipingiki. Last season tumecheza vizuri licha ya kuwa tumepoteza kwenye mchezo dhidi ya Yanga michezo yote miwili, lakini haikutuondoa sisi kwenye malengo. Tulipambana tukamaliza nafasi ya 5. Msimu huu aina ya uchezaji wetu kama timu, ile playing style ni ile ile, siku zote huwa tunacheza hivyo. Hata kesho watu wakija wategemee kuona KMC ikiwa inacheza vile vile. Sisi tunapenda soka la kushambulia, tunapenda soka la kumiliki. Kwa hiyo wadau wa mpira kesho waje Azam Complex, ni mechi ya Yanga lakini naifanya promo, watu waje kuona namna ambavyo tumeiandaa hiyo surprise kwa wadau wa mpira wa Tanzania. Kesho waje tufosi wote pale Chamazi Azam Complex.